Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki kindakindaka wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi Junior. Kaka, uko poa?
Niko gudi.
Kwema?
Niko kamerigado.
Hivi unaposemaga bwaga bwaga maana yake nini?
Bwaga bwaga wajui, bwaga bwaga si matapeli wa mjini.
Ah, bwaga bwaga.
Yani wanakuacha hata kiatu huna.
Vyamba mkumbi.
Unabaki na boxer tu.
Vyamba mkumbi.
Vyamba mkumbe si wale wanatoka wanakaa pembezoni mwa mji huko, ndio wanakaa vyamba mkumbe.
Ah. Kwa hiyo kwenye hili sakata la hawa ndugu zetu wa Chadema kuishtaki Young Africans, hapa vyamba mkumbi ni nani na bwaga bwaga ni nani?
Hao wote wanaungana kuwa pamoja sasa. Sasa hizi wanakuwa kitu kimoja hao. Hao wote wanakuwa pamoja sasa hizi.
Lakini taarifa hizi tumezipata.
Nimezipata toka jana asubuhi na zimekuwa gumzo sana katika vyombo vya habari. Lakini mimi najiuliza tu kitu kimoja. Kwa nini vyombo vyetu vya habari vya nchi hii havitaki kusimama njia kuu? Yaani hili jambo ni zito, lakini wao wanalizungumza zungumza kama sherehe fulani hivi. Sawa eh? Yaani kama sherehe fulani, kumbe jambo hili ni msiba mzito. Kwa hiyo watakao wakae walizungumza kwa marefu na mapana ili watu watambue nini kinaendelea na nini kifanyike ili kunusuru hili jambo. Lakini wanazungumza zungumza tu kwa kukwepa kwepa kwa sababu wanajua limewagusa vyombo vingi vya habari kwa sababu ni watu wao. Sasa huo sio mfumo. Huku tutaenda kuiangamiza hii timu. Tunaweza tukaikosa msimu ujao tusiwe nayo kwenye mashindano. FIFA hawana shemeji, hawana mjomba, hawana shangazi.
Lakini
Wao siku zote wanasimama njia kuu.
kwa adhabu zilizopo, ukiachana na fine, ukiachana Yanga kufungiwa, adhabu nyingine inasadikika inakuja ni kwenye kufungia mpira wa Tanzania kwa ujumla. Hauoni kama hili watu wakilisimamia kidete kama ambavyo wanafanya watu wengine itakuja kuleta madhara kwenye mpira wa Tanzania kwa ujumla, na nyie Simba mkadhurika kwa sababu ya Young Africans?
Yaani unaambiwa siku zote huwezi kuchelewesha hitima kwa ajili ya pilipili na ndizi. Dua likishapita mwaga pleti, watu waendelee na shughuli. Kwa sababu dua tayari ishapita, eti pilipili hakuna, ndizi hakuna.
Fumbo hilo. Fumbo hilo.
Ushanielewa mpaka hapo. Yaani mtu mmoja tu na udhaifu wake, yeye akasababisha ligi isiwepo na mashindano mengine yasiwepo.
Fafanua.
Hiyo ni never, sahau. Tunza maneno yangu.
Lakini wengine wakisema labda huenda rungu likafika kwa Engineer Hersi.
Yaani watu wanazunguka zunguka mbuyu, ndio maana nimesema hivi vyombo vya habari kwa nini vinakwepa kwepa? Engineer Hersi ni nani?
Kama wanazunguka, hebu pasua wewe sasa.
Ngoja nikuulize, ndio maana nimetoka kuzungumza. Vyombo vingi vya nchi hii havitaki kuzungumza ukweli kwenye shida. Vipo kuteleza teleza, kwa sababu huvu unapoteleza teleza au ndio mnatengenezea mazingira kesho kuendelea kuharibu. Simameni njia kuu ili wajue walichokifanya, ili wafahamu kwamba kesho wasifanye tena. Lakini unavyowabeba beba ndio wataendelea kufanya haya. Si umeelewa? Ndio maana nimetoka kutangulisha hiyo kauli. Si umeelewa kwa makini? Kuna sehemu inatengenezwa, anaenda kugusa engineer, kama kufungiwa atafungiwa engineer. Engineer kazungumzia nyumbani kwake. Kazungumzia taasisi ya familia yake. Amezungumzia taasisi gani?
Kizungumzia Young Africans, rais wa timu.
Yeye ni nani kwenye hiyo timu? Sasa unasemaje afungiwe yeye tu? Au ndo nguruwe siri mchuzi na zatika? Ule mchuzi wa nyama gani? Blaza, acha kukwepa kwepa. Wakae njia kuu. Sawa? Wakae njia kuu wazungumze vitu vilivyonyooka na wasikie ujue. Hili jambo angefanya klabu ya Simba, nchi ingejua na dunia ingeunguruma tulivyokuwa hatupendwi kwenye taifa hili. Sababu Simba ni Yuda kwenye taifa hili. Lakini siku zote mtoto asiokuwa na thamani na wazazi, lakini mtoto huyo ndo anawasaidia wazazi. Yule mtoto kipenzi kwa wazazi ndiyo anatia hasara kwa wazazi.
Juzi kati baada ya wao kupata lile kombe kule Rwanda kwenye mechi yao ya kirafiki, Ali Shaban Kamwe alisikika akisema kwamba hizi zote zinazoendelea na hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kuhusiana na wao kushtakiwa na hao Chadema nani, hizi fununu zote zinatoka kwenu nyie watu wa Simba. Mnatengeneza matatizo ili Yanga wagombane, wakose ubingwa, watoke kwenye focus, waipoteze furaha yao ambao wameitengeneza kwa muda mrefu. Ni kweli haya Mnandi mnafanya nyie hivi?
Huko ni kujitekenya mwenyewe, kucheka mwenyewe. Yaani ndio ile bendi ya muziki, unapiga mwenyewe vyombo na unaimba mwenyewe na unacheza mwenyewe. Ndio hicho kinachoendelea kwa nyuma mwiko. Nimemsikia sana Ally Kamwe. Ndio maana nasema Ally Kamwe bado ni bwana mdogo sana. Anahitajika kujifunza na kuchukua vitu vingi kwa watu ambao wamemzidi umri, pamoja ameenda shule amesoma, lakini bado kuna vitu atakuwa ajifunze kwa wazee. Ndio maana unapoenda chuo kama vya ufundi wa university, lazima ukijifunza darasani bado utarudi kujifunza kwa vitendo. Kwa sababu gani? Umesoma vizuri lakini bado utarudi barabarani vile ulivyovisoma. Je, vimekaa kichwani? Unaenda kujifunza kwa vitendo. Maana Ally Kamwe atakuwa ajifunze kwa vitendo. Simba Sports ndio dira la mpira wa Tanzania. Ndio dira la mpira East Africa. Mpaka sasa timu iko nafasi ya 5, naichukulia timu kawaida kawaida tu. Timu haina kombe lolote mpaka sasa, lakini haijachoma hata kiatu cha Simba. Wao wamechoma logo yao saizi. Maana kuchoma logo ni nini? Maana wamechoma club. Sasa kama wamechoma club unategemea nini siku za usoni? Maana timu hakuna msimu ujao. Sasa wanacheza nini wakati logo ishachomwa ya timu yao? Kuna timu bado limebaki lile gofu tu, tukiwagonga kwenye hiyo ngao na wao FIFA tunawaomba kama kuna rungu inakuja wasubiri. Sawa, wasubiri ngao.
FIFA wafanye nini?
Wasubiri kwanza kwenye kutoa maamuzi yao. Tukasababisha ile gofu lao kwa wanaandamana pale, hatuchezi mechi, wakamalizia na lile kulitia moto. Kama wamechoma jezi wanaliacha lile gofu.
FIFA wasiwapige bali muwakande kwa.
Wasubiri kwanza tumalizane nao.
Zile namba 5 5 washazichoma na sisi tunataka kuweka sasa njia yetu. Kama washachoma zile namba 5 zilizokuwa kwenye mabega humu, nimeziona kabisa zinawaka, mtu anasoma dua zinawaka namba 5 5 za kuifunga Simba mechi 5 na goli 5-1 zinawaka. Sasa wawaache kwanza tukamalizane nao, kwa sababu sisi wanatutaja Simba kwamba tunaingia kuwagusagusa ili wao labda wafungiwe au wakose ubingwa. Sisi ndio tumechoma jezi. Sisi ndio tunaandika barua kwa umma kuomba radhi.
Wao wenyewe wameomba
Ngoja, wameomba radhi hawajaomba? Ah, kama mtu hujafanya kosa unamuomba radhi ili weje?
wakafuta, lakini
Alafu anafuta. Yaani kama mtoto achekechea, kaandika kakosea, anachukua futio anafuta mpaka karatasi inachanika. Ndio anachokifanya nyuma mwiko. Alafu anasema sisi tuna viongozi, tuna mwenyekiti wa vilabu. Nyie mna mwenyekiti wa vilabu, nyie mna mwenyekiti wa walinzi wa vilabu Afrika. Ndio huyu sasa anaonekana sasa hizi.
ana cheo kikubwa,
Kiongozi bora. Cheo gani sasa kishazalilika? Wewe mpaka anaandika barua inafuta futa sikazalilika. Umeandika mwenyewe bao unafuta. Nani kakwambia ufute? Sisi tulikwambia uandike. Engineer Hersi mpaka sasa halali. Taarifa unayo? Hapati usingizi. Yaani kama mtu mwenye malaria 1000 kichwani. Ndio anaweweseka. Ndio alivyo engineer sasa hivi. Namuonea huruma sana.
anawazaniza.
Nguvu kubwa aliyotumia majibu yake ndio haya.
Ushauri wake unaompa, wengi wakisema ajiuzuru, na wewe unaungana nao?
Wanaosema wajiuzuru au ni mawazo yao na maoni yao. Kwa mimi binafsi sisemi ajiuzuru. Anajiuzuru kwa kosa gani? Wamemchagua kwa nia njema na wamempa cheo kikubwa.
Wanasema ameanza mengi, amefanya makubwa kwenye klabu ya Yanga, lakini kunakoelekea huenda labda anakwenda kuporomoka. Kwa hivyo ili kuificha aibu huenda ajiuzuru, na wewe unaungana nao Mnandi?
Huyu hajafanya makubwa. Huyu amepata mtelemko kupita kwenye makubwa. Injinia haya aliyofanya kwa sababu ya mafanikio ya Simba. Yaani yale maumivu yaliwazidi. Kwa hiyo akatumia madhaifu yetu yale baadhi, yeye akayachukua na ndipo akacheza fainali. Baada hapo akaja wakacheza robo fainali. Msimu unaofuata maisha hatua gani?
Kundi
So maisha makundi ambayo walikuwa wanatuambia sisi mwaka robo. Wao wakaja wakaishia makundi. Kwa hiyo robo na makundi ipi bora?
ambao ndio lengo wao, ndio lengo lao hiyo.
Na msimu huu wamesema target yao tena makundi, sio robo. Hiyo waliotuambia sisi leo mwaka robo ukiunganisha robo nne una kilo moja. Hasa wao wana makundi, alafu wanataka tena waishie makundi. Au ukiunganisha makundi mawili yanakuwa nini?
Mnandi, tuondoke hapa. Jana tuliona pia tajiri wenu Mo Dewji amepost kupitia Instagram yake akiuliza kwamba nasikia dirisha la usajili bado halijafungwa, ni mlete nani wana Simba? Wanasema wenyewe ndio nyie Mnandi.
Binafsi Mohamed Dewji yeye ametikisa nyaya ambaye yenye moto. Ukitikisa nyaya yenye moto muda wote lazima italipuka. Anajua wana Simba wana kiu na mchezaji fulani. Simtaji jina leo. Wana Simba wana kiu na mchezaji fulani ama mchezaji fulani.
Faisal. Faisal.
Nisikilize basi. Kuna mchezaji wana Simba wanamhitaji yupo hapa hapa Tanzania.
Mnamtaka Faisal.
Alafu kuna mchezaji yupo nje ya viunga vya Tanzania nao Simba wanamhitaji. Unamjua?
Allan Okello.
Ah, hatari sana hiyo. Hiyo iweke kabatini. Wewe baki na hii ya nyumbani. Sasa mkataba wa miaka mingapi?
Miwili.
Lakini ukumbuke mtukutu Bernard Morrison aliongeza mkataba wa miaka hii miwili.
Miwili.
Na siku ya Mwananchi akatangazwa ni mchezaji wetu wa 28, ndio mchezaji wa mwisho kutambulishwa pale siku ya Mwananchi. Lakini alicheza timu gani?
Cheza Simba.
Tunza maneno yangu.
Kwamba Faisal anakuja Msimbazi.
Nimekupa kodi.
Faisal anakuja Msimbazi.
Mchezaji aliongezwa mkataba huu mwaka mmoja, yule aliongezwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya nyuma mwiko. Sawa? Na kwenye siku ya Mwananchi ametambulishwa ndio mchezaji wa 28, yani katambulishwa lakini kacheza wapi?
Simba.
Kwa hiyo kumbuka na huyu atatambulishwa kwenye bonanza la Azam. Sawa? Lakini inawezekana akaenda kucheza Kiluvya United.
Kwamba hii ndio kodi ambayo mmemfungulia pia Mo Dewji kwamba tunamtaka Faisal.
Sikasema? Na wanasimba tayari kashafungua maoni. Wanasimba tayari washadondosha comment huko zaidi ya milioni 10. Sasa ana haki ya kuzisoma zote au agawe kipande akisome apate majibu, kwa sababu wengi wape. Lakini nimekupa kodi kwa hapa ndani, lakini bado kuna mchezaji mwingine yupo nje ya mipaka ya Tanzania.
Ni nani huyo?
Huyo siwezi kukutajia. Atakapotambulishwa ndio utajua. Kasome comment huko kwa Mohamed Dewji.
Toa kodi Mnandi, toa kodi hiyo.
Kafungua mwenyewe. Oho. Hujui? Hujaona hata post fulani hivi mtandaoni? Haujaona?
Mimi nimeona nyingine watu wakimzungumzia kama mhitaji, mashabiki wa Simba wanamtaka Allan Okello yule wa Uganda pale.
Basi kama huyo nenda kasome comment.
Bypass.
Kwa sababu mwenyewe umesahau kusoma maelezo. Kama ni huyo kasome comment. Wana Simba wanajua football. Wana Simba wapo kisiasa kama wenzetu. Sawa, ili lilowakuta hili sio jambo la kwanza. Waliozaliwa 2000 hawajui. Mimi sijazaliwa 2000 blaza. Sawa eh? Pamoja nimekutia hii 2000, nimekuwa na vijana wengi wa 2000 niko nao, lakini sikuzaliwa 2000. Sio, umeelewa eh? Mwaka 67 kawaulize wazee wako. Afu kamuulize Ally Kamwe anaijua hiyo? Mwaka 67 lilianzishwa Azimio la Arusha, hilo la kisiasa. Nyuma mwiko walipeleka mchango wao.
Kaulize, je, Simba walipeleka mchango wao? Ili ujue kwamba hii timu haikuanza jana kwenye masuala haya. Lakini kipindi kile tulikuwa bado tunakula gizani kama Tola. Unaipata historia ya Tola kula gizani? Hujaipata? Hujaisoma? Ah, wewe wapi? Hata historia ya Tola hujasoma? Tola kula gizani. Kaisome hiyo. Nenda katafute kitabu kakisome huko.
Ndio wanachokifanya watu wa Yanga.
Tola kula gizani. Ndio kanuni yao. Sasa walijua ndio kipindi cha gizani. Kumbe sasa hivi tumefungiwa taa. Sawa? Tumefungiwa kamera mpaka bafuni. Wao wajui. Sasa hizi ukigusa tu ngoma imefika FIFA. Sasa hivi mambo ya email, ya masuala makaratasi karatasi si nini mpaka mtu atungwe apande ndege. Sasa hivi upande ndege, sasa hivi msingi bando tu. Ukiweka bando tu FIFA wale wanaona kila kitu kinachoendelea ulimwenguni. Watu hawajui. Sasa ndio kilichofanyika sasa hizi.
Ndio mloichoma Yanga nyinyi mashabiki wa Simba.
Sio sisi. Huyo Ali Kamwe nimekwambia ni mtoto mdogo sababu
Inaonekana mkituma sana comment kwenye peji za CAF.
nani?
Nyinyi wakina mnani mashabiki wa Simba?
Sisi. Sababu mashabiki wa mpira sio Simba. Wao waliona Simba wanatoa comment pale. Hata wewe ukicomment pale niseme wewe Simba.
Kwa hiyo shabiki wa Yanga anaweza kaikandia Yanga yake.
Kwani alichoma jezi shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Mbona blaza majibu unayo? Eti walochoma jezi mashabiki wa timu gani? Nijibu, walochoma jezi mashabiki wa Simba.
Mimi siwajui wale, nimeona tu watu wachoma jezi.
Wajui? Hivi Simba anaweza kwenda kuchoma jezi ya nyuma mwiko? Kakosewa nini? Wamezindua kampeni ya tofali. Tofali wamenunua wao. Sawa? Jezi tukachome sisi. Na kila siku nawauliza, mmezinduliwa kampeni ya tofali, saiti wapi?
Unataka kuniambia wale
Walikuwa hawajui saiti ya kwenda kujenga. Sasa saiti imejulikana, wamechoma jezi.
hata wale ambao wanaikandia Yanga ni wao wenyewe.
Wao wenyewe, kwani jezi si wamechoma? Ishara ya kuchoma nembo yako ya taasisi, manake timu imekufa hiyo.
Nyie sio kwamba mnawazunguka mnani.
Sasa unajua unachoma nyumba unataka ulale wapi? Na kipindi cha masika. Unataka kulala wapi kipindi cha masika unachoma nyumba ukalale wapi? Manake timu ishakufa. Kwa hiyo hata hao wanao comment ni mashabiki wa mpira na hao nyuma mwiko wamo. Umesikia? Hao walio comment huko kwenye peji ya CAF, kwenye peji ya FIFA, nyuma mwiko wamo. Kwani barua iliyoandikwa kwenda FIFA kaandika nani? Barua iliyoandikwa kwenda FIFA jana asubuhi imeandikwa na nani? Umeniambia imeandikwa na chama gani?
Chadema.
Au wameandika Simba?
Umeandika Chadema.
Kwa sababu Simba pia ni chama cha mpira, sio cha siasa.
Lakini ndio mnaongoza sasa, mna screenshot mnatuma tena.
Waliandika. Nimemsikia Ali Kamwe vitu anavyoviongea ni mtu ambaye kangatwa na mbu wengi na malaria 1000 kichwani.
Sema nyie mnawachokoza wapoteze furaha yao.
Sasa tumewachokoza na kipi? Sisi hatusiki kuingiliana na siasa na timu vile vile ni wanachama wa hivyo vyama vya soka. Hawahusiki kuingiliana na serikali sababu serikali sio chama. Sawa? Kuingiliana na serikali, lakini pia hawaruhusiwi kuingiliana na vio vyama vinavyohusiana na siasa. Sasa injinia hakusoma hivyo vitu, injinia akasomea majengo. Sababu injinia sio jina la mtu. Injinia ni fani yake aliyoisomea. Sasa majengo ndo kavamia mpira, majibu ndo hayo hapo. Watu walimuona rais walimbeba kwenye kitanda cha miti, wakatafuta kitanda cha chuma sasa. So walimbeba kwenye kitanda cha miti kwamba huyu kiongozi bora.
Cha chuma wa mrejesho wake.
Pale Terminal 3 pale. Watajua wao sasa watambebea kumtoa wapi. Walimbeba Terminal 3 pale. Sawa? Sasa watenge kile cha miti, wakatengeneza cha chuma sasa. Wampambie na vioo rais bora. Ambaye watu mpaka wanachoma jezi, wambebe tena.
Mnandi tumalize na hili. Simba Sports Club walimsajili Suleiman Gomez kutoka Wydad kwa siri, kwa lengo kubwa ikifika siku ya Simba Day wafanye surprise kwa mashabiki zao. Lakini sivyo bahati, Hans Raphael akadukua habari hiyo na kuipeleka mtandaoni. Siri imevunjika Mnandi.
Dunia haina siri. Kila kitu kiko wazi. Sisi hizi simu hatujaletewa kwa ajili ya mapambo. Tuwapigie watu kupitia video call kwa sababu yuko Marekani, yuko Uingereza. Hivi vimekuja kwa ajili ya kurahisisha mambo. Na siku zote sehemu yoyote haiwezi kukosa machawa. Sawa? Hao ndo machawa wenyewe.
Lakini sikazungumza ukweli.
Jambo lililokuwa bora halifichwi. Kinachofichwa kitu cha kinafiki.
Si ndio?
Kilichokuwa bora kinakuwa hadharani. Wewe unataka kuoa, ndoa inafichwa?
Kwa hiyo walikuwa wanaficha, ni unafiki.
Ngoja, ndoa inafichwa.
Simba kuficha kumtambulisha Sele Gomez, walikuwa wanawafanyia unafiki mashabiki.
Nani? Simba wameficha nini?
Simba
Sasa wangeficha wao wangejuaje?
ilikuwa ni surprise inasemekana.
Jambo la siri hakuna anaweza kulijua. Simba walishawahi kumtambulisha kocha hapa jioni, sawa, lakini asubuhi kwenye magazeti katoka kocha mwingine, Simba amemtambulisha mwingine.
Inasemekana
Je, tulijuza au walodukua hiyo hawakuiona hiyo?
wanasema ilikuwa ni siri mnataka kufanya.
Hiyo haikuwa siri. Ikiwa siri Simba Sports huwezi kuijua.
Kwani nyinyi hamuamini Miki Junior?
Nani? Sasa Miki Junior kama kiposti maana sio siri. Yaani ukimwona Miki mpaka anaposti sio siri.
Ndio kasema ilikuwa ni siri.
Sio kweli. Ni mind game wanachanganya watu. Lile neno ubaya ubwela lile ndio hili linafanya kazi sasa. Ile kujuani ndio hii inaungana na ubaya ubwela. Tutajuana msimu huu. Nimemsikia maneno yake pale airport kaongea sana. Kwa hiyo atulie, wanywe mtoli. Na nyinyi Chadema tumewaona mmepeleka waraka wenu FIFA budi kwa kutaka kutetea mpira wa Tanzania, lakini kwa kuvitetea pia vyama vya siasa visiingiliane na hii jambo. Kwa sababu kuna mtu alipeleka kesi mahakamani pa. Afu kaikimbia hiyo kesi. Anaambiwa kalipe. Kwanza atajua anaenda kulipa mikorosho au 140. Kaikimbia kesi mahakamani Kisutu. Sawa? Hasa huyo mtu haraka sana akatafuta hizo hela akalipa. Eti wewe ukamzuia Karia asiwe rais? Kwa mara ya kwanza toka Fati nyuma mwiko hajapiga kura kwenye uchaguzi huu.
Ushawahi kusikia hiyo? Alafu huyo mtu mwakani anaenda kusimama kukusimamia. Na akasema kabisa ligi yao sina habari nayo. Anaenda kuongoza nini? Ndondokapo mtaani. Yule rais wa TFF na mjumbe wa CAF leo anasema ligi hana mpango nao. Yeye anaenda kusimamia nini? Hayo maneno manake kuna kitu kakificha ndani. Ndio maana wameanza kurukaruka. Kwa hiyo FIFA tunawaomba. Chadema wamekuja huko kudai haki yao ambayo imekosewa kwa wanachama wao ambao wamefanya vitu tofauti, lakini tunaomba hilo lungu lisubiri kwanza. Tumalizane nao hapo kwenye ngao hiyo.
Lungu la Yanga lisubirie.
Subiri kwanza tumalizane nao. Lakini waambie mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waache unafiki. Simba slogan yetu ni nguvu moja. Tukubaliane kuwa pamoja, tuimbe nyimbo moja, tuhakikishe tunafika nchi ya ahadi. Tulipiga sana kelele hapa, tukaonekana kama sisi ni watu ambao tulilewa, wengine wanaongea maneno mengi ya ziaka. Angalia alivyokondeana yule. Yule anaumwa yule. Yaani maneno mengi ya ziaka na kebei. Sawa eh? Kwa sababu yeye anapata faida sehemu fulani. Lakini ninachokiamini mimi, Simba ni moja na itakuwa moja tu. Kiongozi wa klabu ya Simba atamaliza muda wake na ataondoka. Na Mangungu nimemsikia juzi akiongea maneno ya dharau. Kaulizwa kote kuhusu rais wa TFF nini, kaja kaulizwa kipengele hicho na vyombo kama vitatu vya habari akajibu nini? Akasikiliza namna hii. Yaani kajifanya kama asikii yote ile kaulizwa hivi kajibu. Lakini katega sikio namna ile asikie vizuri ili ajibu.
Kwa hiyo
Ajibu aliyotoka nalo. Au sio watu wa Simba hao.
tukubaliane kwamba safari hii anayesajili ni Mo Dewji, si ndivyo?
Majibu Mangungu asema nini bwana?
Tukubaliane kwanza katika hili.
Subiri kwanza. Mangungu alichosema umekisikia?
Mnandi, anayesajili safari ni Mo Dewji.
Subiri bwana. Nisikilize, mimi nitakujibu alichokisema Mangungu.
Nijibu kwanza.
Subiri basi, alichokisema Mangungu, usajili unaendelea na hujakamilika. Manake anahusika kwenye huo usajili kwa kauli yake kama kiongozi wa Simba.
Sisi mmesema anayesajili ni Mo Dewji pamoja na Fadlu Davids.
Ila kwa mimi nisikilize basi. Mbona unarukaruka sijapiga msumari wangu? Mbona unanikwepesha babu? Kwani sikaongea mwenyewe Mangungu juzi?
Ya kwanza. Ngoja kwanza.
Subiri, Mangungu sikaongea mwenyewe juzi kwenye uchaguzi wa TFF.
Nisikilize.
Sawa, swala la mashabiki na wanachama wanamjua juu yeye au sio Simba, au amepaka rangi ya Simba, au ni wahuni tu.
Mnandi.
Na sisi tunakuongoza.
Mnandi sisi ndio nakuongoza.
Sikiliza basi, sisi tuko tayari kuwa wahuni, tumekubali sisi wahuni, ila muda ukifika box litaongea. Sisi tuko tayari wahuni.
Tukubaliane. Tukubaliane Mnandi.
Tukubaliane nini?
Anayefanya usajili service ni Fadlu Davids pamoja na Mo Dewji.
Kwani mbona lengo lako unanikwepesha kwepesha maana yake nini?
Nijibu kwanza afu tunakwenda sawa.
Yaani nilikwambia nini wiki iliyopita?
Jibu kwanza.
Usajili wa Simba scout ni Fadlu Davids na japo lake. Sawa.
Anapewa pesa si Mo Dewji.
Anayepewa pesa ambaye ndio mwenyekiti wa usajili hana kamati, hana Juma wala Joni. Sawa, lakini kusajili peke yake au watu wawili, hiyo maana yake ni ishara mbaya ndani.
Na ikitokea mmekandwa alaumiwe Fadlu Davids.
Njema kwetu kwa wanachama na mashabiki. Bwana, hebu naomba nisikilize kwa makini. Fadlu Davids yeye ndio kachaguliwa na wanachama.
Si ndiye ambaye anafanya usajili wa wachezaji?
Anasajili alafu anaenda kuwapeleka kwenye timu gani?
Simba.
Sasa hao Simba, viongozi wa Simba ni nani? Kiongozi wa Simba ni nani?
Si ni Simba mwenyewe?
Au usiruke ruke hapa. Umeniuliza kwa engineer umejibu vizuri. Kiongozi wa Simba ni nani? Sio Murtaza Mangungu. Kama Murtaza Mangungu hajashiriki kwenye kusajili, kaleta mchezaji wake mmoja akapigwa teke kampeleka Dodoma kwenye makao makuu ya nchi. Jiulize msimu ujao kunatokea nini? Kwa hiyo nisikilize, siwezi kumlaumu Fadlu Davids kama Mangungu bado yupo.
Fadlu Davids ndo alaumiwe. Mo Dewji ndo atalaumiwa.
Mimi Mangungu kama hayupo kwa usajili ambao umefanyika, tukifanya vibaya, mapema tu kidole tunammulikia Fadlu Davids, vinne vinarudi kwetu, tunaambia bwana tuache.
Shukrani sana Mnandi.
Timu yetu. Nakutakieni majukumu mema.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la 40% kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.